Ukweli, wapigaji wamekuwa wengi. Wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo. Anaupiga mwingi yeye, anaiba hela, anatandika pesa, alafu akija huko anajifanya anasifia.
Yesu asifiwe. Ya hivi kwa sasa walio na haki ya kuishi salama wamekuwa ni watu waovu, kwa sababu najaribu kuangalia kwamba kila yeyote ambaye atakayeinuka na kuwa katika upande wa ukweli na usawa, basi ndiye anayeatakiwa sana na kuwa kwenye kundi la watu wasumbufu, lakini pia wachochezi na uharibifu wa nchi hii. Lakini wale ambao wote ni waovu ama walio wabaya, wale ndio wako salama. Bila shaka nazidi kuangalia hata kuna baadhi kama msikia mbunge mmoja hapa anazungumzia kwamba wanaosema anaupiga mwingi ni wale ambao wanapiga pesa alafu wanakuja wanasifia wao. Kwa mama anaupiga mwingi, lakini wao ndio wanakuwa wamepiga pesa, kwa hiyo hawamsifi kwa sababu anafanya mazuri. Lakini pia wako wahubiri wengi ambao wanafundisha vitu ambavyo vinakuwa vimegeuka Biblia, lakini pia na ubinadamu na hata wanavunja sheria za nchi. Utasikia hubiri wanakuambia kwamba mimi sikemei dhambi, huyu na nabii kiboko ya wachawi. Lakini pia akina Mwamposa anasema kwamba wanaombea watu miamala kwenye pesa kwenye simu zao ingie, wakati maisha ni kanuni ya kwamba usipotaka kufanya kazi, Biblia imesema kwamba na mtu asile mtu huyo. Sasa pesa ambazo zitaombewa na mtu ziingie kwenye simu, sina imani kama hilo jambo ni kweli, na kama lingelikuwa ni kweli basi wangeombea tu akaunti za viongozi hapo, zikaingia pesa kwenye akaunti zao, tukalipa deni la trilioni 91. Sasa mimi niseme tu ya kwamba kwa sasa waovu ndio ambao wanaishi salama, lakini watu wema ndio ambao wanaolia, wanaoteseka, wanaojaribu kuishi maisha ya haki ndio ambao wanatazama kwa jicho jingine, ndio ambao wanaumizwa. Such as kama kina Mbarikiwa Mwakipesile ni wachungaji ambao bila shaka kwenye sifa za mtu kwamba huyu anastahili kuwa mchungaji wa kanisa la Mungu, basi huwezi ukamkosa mle Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini katika yote niseme ya kwamba nchi hii tumefika mbali, tumefika mbali. Kama tu kwamba patakuwa na uwezekano kwamba waovu ndio wanakuwa na sifa za kuishi salama, wanaokuwa naiba kwenye upande wa serikali, wabunge, mawaziri wanapiga pesa nyingi sana, hao ndio wanakuwa na uhalali wa kuishi salama. Lakini yeyote anayejaribu kuishi katika mfumo na katika haki, huyo ndiye ambaye anawekwa kwenye kundi la watu kwamba ni wabaya. Nashindwa kuelewa ya kwamba nchi hii tumefika wapi. Lakini mimi niseme tu jambo moja. Mara kadhaa nimekuwa nikisema kwamba mwanadamu, thamani yako sio kumuumiza mtu mwingine. Hata kama utakuwa na cheo, cheo hicho pengine umekipata uje utumikie watu kwa sifa ambayo watakusifu kwayo. Hujapewa nafasi hiyo kuwatesa watu wanaokuwa wakisimama kwenye upande wa haki. Umepewa nafasi hiyo kuwatumikia watu na hasa kuwapongeza na kuendelea kuwatia nguvu watu wanaofanya vizuri, wanaopenda tuishi kwa amani, tuishi kwa haki pasipo kuumizana, tuishi pasipo kuibiana, tuishi pasipo kutesana. Lakini inapofika mahali ya kwamba tunaishi kwa kukomoana na kujaribu kuwataki na kuwatesa watu wenye haki, ni dhahiri ya kwamba sisi tunakuwa tunawakilisha kwamba sisi tu watumishi wa shetani kabisa, tu watumishi wa matendo, kwa sababu shetani matendo mabaya. Shetani ni yule ambaye atakuwa akiumiza mtu mwingine, lakini pia hata anapolia hawezi hatafuti utatuzi wake. Na ndio maana tukaangalia sasa hivi utawala huu ni utawala ambao imefika mahali mpaka wafanyabiashara wanagoma kufungua maduka, vitu vimekuwa vingi, vitu vimepanda bei, watu wanalalamika. Lakini kwa nini? Haya ni mambo ambayo msipoangalia watawala hawa, ni dhahiri ya kwamba mmekuja kutuwakilisha shetani duniani. Sasa kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 4 anasema, wao waiachao sheria huwasifu waovu, Bali wao waishikao hushindana nao, wao waiachao sheria huwasifu waovu. Ikiwa ni mtawala yote ambaye atakuwa ameacha sheria ya Mungu ama atakayekuwa juu sheria ya Mungu ni nini? Hata kama watu wakifanya uovu, mfano hao mawaziri wanakuwa naiba wabunge wanakuwa naiba pesa, hao yeye anakuwa anawasifia, tunaweza kuchukua hatua zozote. Lakini watu wenye haki, watu wema, hao hushindana nao. Yaani kila yote ambaye atajaribu kusimama katika maisha ya haki, katika maisha mema, huyo atakuwa akishindana naye muda wote. Kwa nini? Ya kwamba tafasiri huyu mfalme anakuwa ameacha sheria ya Mungu. Lakini pamoja na hayo, mimi nazidi kuwapa ole kwamba itatufaidia nini tukiupata ulimwengu wote tukakosa sala nafsi yetu, kwa sababu maisha haya tutambua kwamba kila jambo lina mwisho. Lakini inanisikitisha na kuniumiza kwamba kuona waovu ndio wanaishi kwa usalama mkubwa, tena kwa kurelax, lakini mtu mwenye haki ndiye ambaye anayeteswa. Hicho ni kitu ambacho nazidi kuumia na kujaribu kutafakari ya kwamba nchi tumefika mbali. Lakini pamoja na hayo, tutazidi kuiamini kweli na kuishi maisha yetu. Tunaamini ya kwamba hakuna kitu kilicho na mwanzo kikakosa mwisho. Yote katika yote malipo yake yapo. Lakini tumefika mbali. Kama itakuwa waovu wanakuwa na walali wa kuishi, lakini mwenye haki ndiye ambaye anayeteswa. Haya maandiko meyatimiza haya kwamba waovu wao waacha sheria wasifu waovu, bali wenye haki wanashindana nao. Kama mtakuwa mmeyatimiza maandiko haya, basi mpo kwenye fungu baya sana, viongozi wa nchi hii mpo kwenye fungu baya sana. Tanzania haikuwa nchi ya kufika huku ilikofika, lakini leo kila mtu atajaribu kuinuka akiwa kwenye haki. Huyu ndiye mnamwangalia. Wahubiri leo ni wangapi wauni ambao wanahubiri vitu ambavyo vinakuwa vimeweka misingi ya Biblia na misingi ya kibinadamu, lakini wapo salama. Lakini mtu kama Mbarikiwa ndiye ambaye usajili amezuiliwa, lakini bado anachukuliwa hatua mbaya ambazo zi zaidi ya jinsi ambavyo yeye alivyo. Lakini unajaribu kuangalia kwamba tunafika wapi viongozi? Ni kuwa tunaweza tukamtesa mtu mwenye haki mpaka wapi? Mwisho wake uko wapi? Mwisho wake uko wapi? Kwa sababu mwisho yote ni aibu, mwisho wake yote ni mateso, ni kilio ambacho atakuja kumbuke mtu aina yoyote kwamba kwa nini nilifanya mambo haya. Lakini kwa sababu mmeziba masikio na ni kama msikii, hatuna shaka, tunaamini ya kwamba ipo siku mtakuja mweze kuyakumbuka haya ambayo tunazidi kuyazungumza. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.